Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana mlezi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yetu Saidi Mtanda. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana usiku na mchana. Sisi viongozi tunajua anachokifanya. Kwa hiyo tunakuombea kwa Mungu uendelee kufanya kazi nzuri ambayo unaifanya. Tunatambua sana mchango wako. Lakini mshukuru sana mstahiki meya wa jiji la Mwanza ambaye ni mwenyekiti wa bodi. Mambo yote yanapita kwenye vikao vya halmashauri ya jiji la Mwanza, yeye anakuwepo na yote mazuri yamefanyika chini ya uongozi wake, na mimi naibu wake nikiwepo na madiwani wote wa jiji la Mwanza. Lakini katibu wa bodi ndugu yetu Kiomoni Kiburwa Kibamba msomi ni katibu ambaye mimi pia nimpongeze sana. Mpaka tumefika hapa mchango wake ni mkubwa sana. Lakini kamati zote ambazo zilikuwepo zamani zimeteuliwa sasa, wachezaji wa zamani, waandishi wa habari na nyie wote mliomo ndani, kila mmoja kwa nafasi yake amehusika kuona Pamba inafika hapa. Kwa hiyo mimi leo niwapongeze pia wajumbe wa bodi, ndugu yangu Mneki Jamal Babu Alfea na wenzako wote mlioteuliwa, mmepata heshima kubwa sana. Mtumie heshima hii mlioipata kueleza Pamba ifike pale ambapo inatakiwa kufika. Lakini mimi kama mwenyekiti wa Pamba niseme tu kwamba nitasimamia katiba, kanuni na sheria ambazo zinaongoza Pamba. Tutashirikiana na viongozi na bodi tuone kwamba Pamba inafika pale tulipo. Na sasa mimi nadhani tunaanza kazi rasmi. Ni kama gari lilikuwa lina mafuta sasa limewekewa. Tutafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Kamati zitakaa, zitakuwa na mwenyekiti na katibu na mitasari itaandikwa kusaini. Kuanzia sasa tufuate utaratibu mzuri. Lakini nirudie tena kupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli hatuna cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa. Sisi tunajua umefanya kazi gani. Nisichukue maneno mengi sana, lakini zaidi hapo nawashukuruni wote sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana mwenyekiti wetu kwa maneno hayo, na bado tunaendelea kupata maneno mazuri kutoka kwa viongozi wetu wa timu. Na sasa nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi yetu ya timu ya Pamba ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Mwanza, na yeye pia najua anayo mengi mazuri ya kuongea baada ya kupewa kijiti hiki. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye ni mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Naibu Meya ambaye ni mwenyekiti wa timu yetu ya Pamba, katibu wa bodi, ndugu yangu mkurugenzi Kiomoni Kiburwa Kibamba, lakini wajumbe wa bodi na wote tuliofika hapa, waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mgeni wetu rasmi, nadhani leo sio siku kubwa ya kuwa na maneno mengi, na sisi kazi yetu kubwa sasa inaanza rasmi, na leo kupata nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa bodi hii hakika ni jambo kubwa ambalo limekuwa likisubiriwa na wananchi tukiwa katika sehemu ya uwakilishi wa wananchi, na nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana wewe kwa kuwa moja ya vielelezo vikubwa na kufungua njia hii ya hatimaye timu ya Pamba leo imeenda kupata taswira mpya ya kuweza kusimama na kuingia katika ligi kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbali ya shukrani hizi pia sambamba na hili nashukuru sana baraza letu la madiwani na naibu meya na wote ambao tumeshiriki pamoja kuhakikisha kwamba timu hii ya Pamba inakuwa milki ya halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini inakuwa ni timu ya wananchi, na dhamira kubwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeongelea swala la michezo, na sisi tukasema kwamba mkoa wa Mwanza sasa unaenda kupata timu, na nikuahidi tu kwamba mimi na wajumbe wenzangu wa bodi tutaenda kuisimamia timu hii vilivyo vizuri na kuhakikisha kwamba burudani hii ambao wana Mwanza walikuwa wameikosa kwa muda mrefu ikaendelee kuwepo kwa muda mrefu na sio kuingia na kutoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ambayo yamekasimiwa katika katiba hii na tutaenda kuisimamia ipasavyo. Nashukuru sana, asante kwa kunisikiliza.
Jamani, makofi mbona yaki hapo sawa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa naushukuru uongozi mzima wa mkoa wa Mwanza, uongozi wa jiji na uongozi mzima wa timu ya Pamba ambao umepita na ambao umeendelea kuwepo. Nipende kutoa shukrani zangu pia kwa nafasi ambayo mmenipa ndani ya timu hii ya kwetu ya Pamba Jiji. Niahidi na ninaahidi mbele ya umati huu wote kutoa ushirikiano kwa nafasi ambayo nimepewa pale ambapo nitahitajika. Asanteni.
Kwanza kabisa kututhamini sisi maveterani ambayo tuseme kama ni bahati, tumeshapita miaka mingi lakini tulikuwa hatujawahi kupata nafasi kama hii. Kwa kweli kwamba viongozi waliokaa na wakatuona tunawashukuru na tunawapongeza sana.
Kwa niaba ya maveterani ambao tumeteuliwa katika hizi kamati, tunawaahidi tutafanya kazi. Mkitutuma na hamjatutuma, sisi tuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya kuitetea Pamba Jiji. Tunawapongezeni sana. Macho yenu tena yatoke zaidi kwa sisi ambao tumepata nafasi. Kuna wengine wako ambao wana uwezo na nafasi ya kufanya kazi kwa ajili ya kuitetea Pamba Jiji.
Na timu ya Pamba ukitoa Simba na Yanga ndio timu yenye mashabiki wakubwa, na ilikuwa kiu ya wanamwanza kwa kipindi kirefu kabisa kukaa bila timu. Kwanza tulikuwa tunakosa fursa za kiuchumi katika mkoa wetu wa Mwanza. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, tunao uwanja wa CCM Kirumba pale, tulikuwa tunakosa mapato makubwa, lakini na Nyamagana. Kwa hiyo tunaona ni fahari kubwa sana leo kuingia na sisi katika Premier League kwa sababu itaongeza mapato, itaongeza uchumi wa mkoa hata kwa mtu mmoja mmoja, kwa kazi na shughuli na activities zitakazokuwa zikifanyika katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napongeza sana wananchi kwa wakati wote ambao hawakurudi nyuma kuisaidia timu ya Pamba. Tumefika sana kwenye huu mchezo, lakini kila wakati tunaishia champion. Sasa wakati wa Mungu umefika. Natoa shukurani zangu sana kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni mwenyezi wa taifa CPA Amos Makalla, amefanya kazi kubwa sana, tunampongeza sana. Tunaendelea sisi kama wana Mwanza kujua mchango wake. Hailikuwa jambo dogo, tumefanya hii kazi mara nyingi, lakini tunafeli. Lakini wakati wa Mungu umefika, na kwamba sasa kupitia kwa mkuu wa mkoa, kwa kweli mwana michezo, na leo ulipokuwa ukidadavua hapa nimejua kabisa umekaa na umefanya tathmini, umefanya analysis ya kutosha karibu miezi miwili kuangalia ni namna gani tutaendesha hii timu ya Pamba. Na unamjua kila mchezaji ameassist ngapi na ametoa pasi ngapi na ana uwezo gani. Kwa hiyo tuna uhakika sasa kupitia kwako tunaenda kifua mbele, atakayeingia Nyamagana au CCM hatoki mtu. Tunakupongeza sana. Kwa hiyo nichukue tena fursa hii kuwapongeza sana wadau, msichoke, tutaendelea kukutana tena. Lakini mimi kwa niaba ya wenzangu nimepewa fursa hii kushukuru. Tunashukuru sana kamati ya mipango na fedha ya jiji ambayo imetuona. Tulikuwa tunashughulika na timu ya Pamba, lakini tuna wenzetu pia wapo. Najua sio rahisi kuwapata wote na kupata uteuzi, lakini kwa kuwa leo pia tumezindua kitabu na katiba ya kuendesha bodi hii, basi mimi niahidi tutaitimiza na tutahakikisha kwamba tunafata na kuilinda katiba hii ili iweze kutuongoza kwa wakati wote kama ambavyo sisi Chama cha Mapinduzi tunafanya. Kwa hivyo tunashukuru na tutakuwa na mwongozo wetu. Kwa hiyo mimi na wenzangu tunatoa shukurani kwa nyie ambao mliona juhudi zetu mkatuteua kupitia kamati yenu ya mipango na fedha. Tunaahidi kushirikiana na nyinyi wakati wote, lakini kadri itakapokuwa inaenda, tunajua kuja kwenye ligi kuu sio jambo dogo. To become number one it is easier than to remain number one. Tunatarajia tutakaa hapo na hatutoki. Sasa kwa kuwa tumeingia hapa, lakini baada ya hapa tutaendelea na juhudi za kimkoa kuhakikisha na timu zingine ambazo ziko hapa Mwanza tuhakikishe nazo zinapanda. Sio timu ya Pamba peke yake, tuna timu nyingi na tuna fursa nyingi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.